Muungano huo umesema bado unatayarisha kesi ya kupinga kutangazwa kwa Uhuru Kenyatta kuwa mshindi katika uchaguzi wa urais uliofanyika wiki jana, huku wakiwaonya wafuasi wa muungano wa Jubilee wasisherehekee, kwani wana ushahidi unaoweza kubadilisha mambo kisheria.
That anybody in our opposing team starting celebrations is in for a rude shock. We are going to do a good job, something that satisfies the Kenya population that the days of rigging, the days of stealing elections or covering up are gone. That you can take to the bank.
Hawangependa kutoa maelezo kuhusu ni makosa gani tayari wamepata, lakini wanasema hatua wanayochukua ni ile itakayobadilisha mienendo ya wale wanaopewa nyadhifa za kitaifa na jinsi taasisi za kitaifa zinavyosimamiwa ili Wakenya wote wapate haki.
In fact, any violation of any law, according to the current constitutional dispensation, attracts heavy penalties. And they are upon you as a citizen if you see a violation of the Constitution, because the Constitution requires all of us to maintain and protect and defend the Constitution.
Kulingana na katiba, kesi hiyo lazima iwasilishwe katika muda wa siku 7 baada ya mshindi kutangazwa na kuamuliwa katika muda wa siku 14 baada ya kuwasilishwa kwa kesi hiyo.
And that is one of the problems that the management of the electoral process created, where it is like it's some personal agenda for some group as opposed to a national electoral process. We ought to be given this information even without asking, because after all it is what drove the result.
Baadaye wanaCORD hao walikutana na kundi la mabalozi ama wawakilishi wa mabalozi mbalimbali. Mabalozi hao wa nchi za kigeni walitaka kujua mwelekeo wa muungano wa CORD baada ya kukataa matokeo ya kura za urais, hii ikiwa ni baadhi ya mikutano mabalozi hao wananuia kufanya na makundi mbalimbali ili kuelewa misimamo yao kuhusu uchaguzi huo. Alex Chamwada, Citizen Nipashe.